Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV. Karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwa ni wiki nyingine tena, siku ya Jumatatu 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Tunaianza wiki vizuri kabisa tukiwa tuna matumaini ya kwamba umeamka vyema. Basi karibu tukupitishe katika taarifa mbalimbali za kimichezo katika magazeti ya kispoti, ufahamu kabisa hii leo magazeti yameandika nini, ili uweze kudondoka kwenye banda la magazeti uokote nakala ya kwako ambayo unaona kwako itaweza kukata kiu yako ya kimichezo na burudani kwa kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi, lakini sisi tunakufikishia kwa uchache wake. Kwa hiyo kwa undani zaidi utapita katika banda la magazeti uchukue nakala ambayo unaona itakata kiu yako ya kimichezo kwa ajili ya kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Kwa pia na maoni yako usisite kutuandikia hapa, na sisi tutaweza kuyatazama na kuyazungumza, kuyazingatia pia katika taarifa zetu mbalimbali zinazofuata. Tuna magazeti takriban 12 ya kispoti, na kwa maana hiyo bila kupoteza wakati tuanze kukujuza gazeti la kwanza ambalo tuko nalo hapa ni gazeti la Champion. Gazeti la Champion Jumatatu ya leo tarehe 23 ya mwezi wa 10 linaandika hivi: Yanga Azam huku rekodi kule kisasi. Yanga Azam huku rekodi kule kisasi. Habari picha ikimwonyesha Stephane Aziz Ki sambamba na Feisal Salum Feitoto. Wote hawa walishawahi kucheza Young Africans, lakini sasa hivi Feitoto yuko upande wa Azam huku Aziz Ki akiendelea kubakia Young Africans. Sasa kurekodi kule kisasi ndicho ambacho tunataka tufahamu ni kwa nini inazungumzwa hivi. Pacome Max wakabidhiwa show. Pacome Max wakabidhiwa show, lakini Azam tumechoka kufungwa na Yanga. Wenyewe wakiri hivyo kwamba sisi kama Azam tumechoka kufungwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga kwa sababu imekuwa ni mtindo kuwafunga Azam, basi wanaendelea kuendelea kutafuta rekodi, wakati Azam wao kwa sababu wamechoka kufungwa na Yanga, basi wanaenda kulipa kisasi. Kwa hiyo pengine ukawa ni mchezo mgumu kweli kweli ambao tutakwenda kushuhudia. Lakini saa 12 jioni mchezo huo utapigwa hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tutarajie pia makubwa zaidi, lakini tunaambiwa kwamba Bangala aiwai Yanga, Yannick Bangala kiungo wa klabu ya Azam tunaambiwa aiwai Yanga. Utafahamu pia kuna wachezaji kadhaa waliokuwa Young Africans msimu uliopita, kwa sasa hivi wako katika kikosi cha Azam. Kwa hiyo pengine tukashuhudia mengi zaidi, huku baadhi pia mastaa wa Azam katika misimu mbalimbali iliyopita wakiwa katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo huku ni rekodi, kule ni kisasi. Simba tumewakosa kwa Mkapa, tutawapiga kwao. Simba tumewakosa kwa Mkapa, tutawapiga kwao. Simba wenyewe wakikiri kwamba wamewakosa kosa Ahli kwa Mkapa wakitoka sare 2-2. Sasa wanaapa kwamba watakwenda kuwapiga kwa kwao Cairo, Misri, mchezo ambao utachezwa hapo kesho. Lakini pia Ngoma atoa tamko zito, Fabrice Ngoma, huku Kanut Baleke wabeba zigo kuimaliza Ahli. Tazama kwa undani zaidi katika taarifa kwenye gazeti la Champion Jumatatu ya leo uweze kuona mengi zaidi ambayo ameandikwa. Kocha mzungu aitabiria makubwa Simba. Kocha mzungu aitabiria makubwa Simba, ni kocha yupi huyo? Tazama kwa undani zaidi. Lakini huko majuu taarifa kwamba Haaland apewa Ballon d'Or. Haaland apewa Ballon d'Or, nyota wa klabu ya Manchester City Erling Haaland Braut. Kivipi amepewa Ballon d'Or? Basi tazama katika gazeti la Champion utasoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Tulisogeze kando gazeti hilo, nilivute gazeti la Mwanaspoti kimichezo zaidi. Mwanaspoti kata kiu yako ya michezo na burudani linaandika hivi: ebana, Yanga kumenoga, mashine yao ya mashuti imetua. Yanga kumenoga, mashine yao ya mashuti imetua. Ni majibu kwa Azam wanaokutana nao kwa Mkapa. Ni majibu kwa Azam wanaokutana nao kwa Mkapa. Habari picha inamuonyesha Pacome Zouzoua, lakini Faisal Salum, Prince Dube na Joyce Lomalisa Mutambala wakionekana katika habari picha hapo. Pengine ikawa ni vita kali kweli kweli hii leo katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 12 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga imeshinda michezo 12 dhidi ya Azam tangu mwaka 2008, wakati zimekutana mara 7 mwezi Oktoba. Azam hajawahi kupata ushindi. Kwa hiyo sasa tusubiri nini kitajiri katika mchezo wa hii leo. Mara 7 kati ya hizo ambazo wamekutana Azam hajawahi kupata ushindi, lakini Young Africans imeshinda mara 12 tangu mwaka 2008. Kwa hiyo Young Africans ni kama ameshajitengenezea ufalme wake mbele ya Azam FC. Leo mambo yatakuwaje? Tusubiri, lakini kwa undani zaidi kamata gazeti la Mwanaspoti usome taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine tunaarifiwa mambo matano Simba dhidi ya Al Ahly, Robertinho tulieni tushawamaliza.
Mambo matano Simba dhidi ya Al Ahly, Robertinho asema tulieni, tushawamaliza. Ni kivipi? Tazama kwa undani juu ya taarifa hiyo, usome jinsi ambavyo mambo yameandikwa. Huko majuu EPL leo Jumatatu, Tottenham na Fulham, mchezo utachezwa saa 4 usiku. Tottenham na Fulham saa 4 usiku, mchezo huo utakuwa ukirindima. Lakini Beckham atoboa siri ya Charlton. Beckham atoboa siri ya Charlton. Gwiji huyo wa Manchester United amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86 kutokana na dash dash dash, ukurasa wa 18. Soma zaidi utaweza kusoma taarifa hizo. Sir Bobby Charlton akiwa amezaliwa mwaka 37 akifariki mwaka 2023 huko majuu. Kama gazeti la Mwana Sport ukate TQ yako ya kimichezo kwa kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Niliweke kando gazeti hilo, sasa nitazame gazeti la Za Sport. Gazeti la Za Sport, michezo, burudani na utalii, katika Jumatatu ya leo ya Oktoba 23 linaandika hivi: Mzizima dabi Azam Yanga ubabe ubabe. Mzizima dabi Azam Yanga ubabe ubabe. Bari picha hapa naviona vikosi vya timu zote mbili, kikosi cha Young Africans lakini pia kikosi cha Azam. Leo ni ubabe ubabe, tunasubiri kuona ubabe ubabe gani huu ambao unatarajiwa kwenda kushuhudiwa. Lakini Robertinho ajipa matumaini Simba. Robertinho ajipa matumaini Simba ni kivipi? Kumbuka pia na mchezo mgumu wa marudiano dhidi ya Al Ahly hapo kesho, kwa hiyo pengine lolote laweza kutokea. Kocha Mlandege awashukia washambuliaji katika ligi kuu ya soka ya Zanzibar huko. Kocha Mlandege akiwashukia washambuliaji. Lakini huko majuu, Guardiola ampa Haaland Ballon d'Or 2023. Guardiola ampa Haaland Ballon d'Or 2023, wakati Kalvin Phillips anatajwa kuondoka Manchester City. Kalvin Phillips atajwa kuondoka Manchester City. Tazama gazeti la Za Sport itakujuza taarifa hizo kwa undani zaidi. Kamata nakala ya kwako ujikatie kiu yako ya kimichezo kwa kuzitazama taarifa hizo kwa upana wake. Ileke kando hilo gazeti, ni tazame gazeti la Wamachinga Sport. Gazeti la Wamachinga Sport Jumatatu ya leo Oktoba 23 linaandika Mzizima dabi kutimua vumbi leo kwa Mkapa, kocha Yanga awaalika mashabiki kujaza uwanja. Mzizima dabi kutimua vumbi hii leo kwa Mkapa, lakini kocha Yanga awaalika mashabiki kujaza uwanja. Na hii ni dabi ya Dar es Salaam. Kicheza Yanga na Azam inakuwa dabi ya Dar es Salaam, lakini Simba na Azam ndio ambayo inakuwa Mzizima. Kwa hiyo pengine pia watu wanashindwa kutofautisha katika hili. Kwa ikiwa Yanga na Azam ni dabi ya Dar es Salaam, lakini Simba na Azam ni dabi ya Mzizima. Kwa hiyo pengine sasa mwandishi hapa katika habari hii basi kashindwa kutofautisha. Lakini ni dabi ya Dar es Salaam ambayo itakutanisha Yanga na Azam, itatimua vumbi leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha amewaalika basi mashabiki kwenda kujaza dimba. TP Mazembe ilaza Esperance de Tunis bao 1-0 kwa Mkapa. TP Mazembe imeilaza Esperance de Tunis bao 1-0 kwa Mkapa katika michuano ya AFL. Kwa TP Mazembe waliomba kutumia dimba la Benjamin Mkapa baada ya DR Congo kule kwa kutokueleweka katika hali ya kiusalama zaidi, lakini mwisho wa siku wametumia uwanja wa ugenini na bado wamepata ushindi. Kocha Cedric Kaze abwaga Manyanga kuifundisha Namungo. Kocha Cedric Kaze abwaga Manyanga kuifundisha Namungo. Mwenyewe ameamua kujiuzulu bana katika hilo, akisema kwamba mimi sihitaji kuendelea kuwaliza, ngoja nijiweke kando mwenyewe. Kwa hiyo ameona bora fedhea kuliko lawama, kaamua kujiweka kando mapema. Anasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hiyo kaamua kuachia mikoba mwenyewe. Tukiliacha gazeti la Wamachinga Sport, tutazame gazeti la Mwanahabari Michezo Jumatatu Oktoba 23. Laonyesha habari picha hapa Cedric Kaze wakati akiwa Young Africans ikiwa na kombe la Azam Sports Federation Cup. Habari picha inaonyesha hivyo, lakini habari inaandika Kaze aitema Namungo. Kaze aitema Namungo, kama ambavyo tumezungumza kwamba ameamua kujiuzulu kuifundisha timu hiyo baada ya kuona kwamba ana muendelezo ambao sio mzuri. Takumbuka katika michezo 6 ya ligi amepata sare 3, amepoteza michezo 3. Kwa hiyo katika michezo 6 ameambulia alama 3. Hili ni janga kweli kweli. Sare za tawala mechi za ligi kuu, LRO Mbeya na Tabora. Sare za tawala katika mechi za ligi kuu Mbeya na Tabora. Lakini kwa majuu, Erik ten Hag aweka wazi makubaliano yake na Manchester United.
Erik ten Hag aweka wazi makubaliano yake na Manchester United. Ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwanahabari kimichezo. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tuliweke kando, tulivute gazeti la Dira Michezo Jumatatu ya leo Oktoba 23 linaandika vipi? TP Mazembe wampiga Mwarabu kwa Mkapa. TP Mazembe wampiga Mwarabu kwa Mkapa. Mazembe akishinda bao 1-0 mbele ya Esperance de Tunis. Lakini Cedric Kaze abwaga Manyanga na Mungo. Cedric Kaze abwaga Manyanga na Mungo. Simba ya wasili Cairo kumalizana na Ahli. Simba ya wasili Cairo kumalizana na Al Ahly katika mchezo wa marudiano baada ya ule wa kwanza kutoka sare ya bao 2-2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kesho mambo yatakuwa vipi? Ni mtanange ambao unasubiriwa. Jezi feki zaipa hasara Yanga. Jezi feki zaipa hasara Yanga. Kivipi? Habari picha pia hapo inaonyesha jezi za klabu ya Young Africans zikiwa zimeshikwa, na utakumbuka pia kuna mzigo mkubwa kweli kweli ulikamatwa ukihusisha jezi feki za klabu ya Simba, Yanga na Azam zikiwa zimetengenezwa kimagendo na zinauzwa kimagendo. Kwa hiyo hii ni hasara kwa vilabu kweli kweli. Tazama kwa undani katika gazeti la Dira Kimichezo Jumatatu ya leo utaweza kusoma taarifa hizo. Lakini tuliweke kando, tutazame gazeti la Tanzania Yetu Michezo. Gazeti la Tanzania Yetu Michezo linaionyesha klabu ya Young Africans, picha hapa ikionyesha wachezaji wa Young Africans wakiwa katika mazoezi. Habari inaandika tuko tayari Yanga dhidi ya Azam hii leo. Tuko tayari, Yanga wanasema hivyo wakiwa dhidi ya Azam hii leo. Kwa hiyo tuko tayari waliandika Azam FC kupitia ukurasa wao wa Facebook jana baada ya kumaliza mazoezi, kisha wakaendelea, kazi imekamilika salama kwenye uwanja wa mazoezi, vijana wakiwa tayari kuivaa Young Africans kwenye uwanja wa Mkapa hapo kesho, ni leo Jumatatu. Yanga pia pamoja na kufanya mazoezi ya nguvu kujiandaa na mchezo huo, jana walizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na mtanange huo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 12:30 jioni ya hii leo. Kwa hiyo kila mmoja amekiri kwamba yuko tayari kwa upande wake, ni kiasi cha kusubiri tu filimbi ya mwamuzi ambaye itaamua dakika 90 ni nani ataonekana kwamba alikuwa tayari kweli kweli. Lewin apewa ofa nono na klabu ya Saudi Arabia. Lewin kupewa ofa nono na klabu ya Saudi Arabia ni taarifa ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Yetu Michezo. Kamata nakala yako usome taarifa hiyo kwa undani zaidi. Liverpool kumnunua Jamal Musiala. Liverpool kumnunua Jamal Musiala kivipi? Tazama kwa undani taarifa hizo za kimichezo ili ukate kiu yako ya michezo zaidi. Tazama gazeti la Uelekeo Sport linaandika ni udambwi udambwi. Ni udambwi udambwi. Habari picha ikionyesha nyota na mastaa wa Azam na Young Africans, na ni udambwi udambwi kweli kweli. Kuna vita ya dabi ya Dar es Salaam leo, na ni vita ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anatafuta nafasi ya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo mchezo ndio ambao utaamua nani ataendelea kusalia katika kilele cha ligi kuu ya Tanzania bara ama nani atasalia katika nafasi yake. Kaze atia kichwa maji kabla ya kunyolewa. Kaze atia kichwa maji kabla ya kunyolewa, na alitafuta heshima mapema kwa sababu kiona mwenzio ananyolewa zako tia maji. Kwa hiyo akaona kwa mwenendo huu bora ni achie ligi mapema. Lakini sare za tawala ligi kuu, sare za tawala ligi kuu kivipi? Tazama kwa undani zaidi katika gazeti la Uelekeo Sport. Wakati TP Mazembe amkanda Esperance bao 1-0. TP Mazembe amkanda Esperance bao 1-0 ni habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uelekeo Sport. Nikiliweka kando nitazame gazeti lingine, gazeti la Nipashe kimichezo na burudani linaandika Yanga Azam ni vita ya kilele ligi kuu hii leo. Yanga Azam ni vita ya kilele ligi kuu hii leo. Makocha wote wafunguka huku kila mmoja akiweka matumaini ya ushindi, lakini dash dash dash. Makocha wote wafunguka, kila mmoja akiweka matumaini ya ushindi, lakini dash dash dash. Tazama kwa undani usome taarifa hiyo. Lakini Simba Ahli hawataamini. Simba wasema Ahli hawataamini, pengine wanapanga kwenda kupindua meza huko Cairo ama vipi? Tusubiri tuone mambo yatakapo vipi. Lakini huko majuu Declan Rice afunguka kujivunia upambanaji wa Arsenal. Declan Rice, nyota ambaye alisajiliwa kutoka West Ham United msimu uliopita, ajivunia mapambano ya Arsenal. Tazama kwa undani katika taarifa hizo, usome kwa undani zaidi juu ya gazeti hilo.
Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Yanga Azam ni vita ya nafasi. Yanga Azam vita ya nafasi. Habari picha ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, kiungo wa klabu ya Azam FC, lakini Skudu Mahlatse Makudubela naye pia akionekana hapo. Hiyo vita ya nafasi ndio ambayo tunaisubiri mshindi kuongoza ligi kuu hii leo. Makocha wataja mbinu za kibabe. Mshindi kuongoza ligi kuu hii leo, makocha wataja mbinu za kibabe, tusubiri tuone. Lakini Robertinho afichua atakavyoifunga Al Ahly. Robertinho afichua atakavyoifunga Al Ahly. Tazama kwa undani zaidi ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. TP Mazembe yatakata kwa Mkapa. TP Mazembe yatakata kwa Mkapa. Tazama pia kwa undani katika gazeti la Uhuru ukweli daima uweze kusoma taarifa hizo vile ambavyo zimeandika, na tuliweke kando gazeti hilo sasa. Tutazame gazeti la Spoti Tanzania hii leo. Gazeti la Spoti Tanzania hii leo linaandika Manula abaki da, Simba ikitua Misri. Manula abaki da, Simba ikitua Misri. Lakini hadi waseme Yanga Azam hii leo kwa Mkapa. Hadi waseme Yanga na Azam leo kwa Mkapa. Habari picha inamuonyesha Joyce Lomalisa kwa upande wa Young Africans na Idi Selemani Nado kwa upande wa Azam. Hadi waseme, tusubiri pia mchezo wa leo utaamua ni nani anakwenda kuibuka na ushindi ama na alama tatu muhimu, na mshindi katika mchezo wa leo basi atakwenda kuongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara katika kilele cha msimamo. Lakini huko majuu inaandika Vinicius Junior akoshwa na Sevilla kukemea ubaguzi. Nyota wa klabu ya Real Madrid Vinicius Junior akoshwa na Sevilla kukemea ubaguzi. Fari amfungia kazi Nganu. Fari amfungia kazi Nganu ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Spoti Tanzania leo. Kimichezo, kamata nakala yako usome kwa undani zaidi juu ya taarifa hiyo. Tumalize na gazeti hilo ndilo ambalo linatufungia kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo hii leo. Sasa tunatoa nafasi kwako kutazama taarifa hizi ambazo umezisikia, basi kwa uchache wake, ile ambayo umeona wewe na kuvutia na unahitaji kujua kwa undani zaidi, fika katika banda la magazeti ukote nakala yako ambayo itakata kiu yako ya kimichezo na burudani, usome taarifa hizi kwa undani zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Ukiwa na maoni na komenti yako tuandikie hapa. Endelea kukaa karibu na channel hii. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.